Yes, hali gani mwanamichezo, kwa mara nyingine tena karibu kwenako meza ya magazeti, tuangazie kile ambacho kimejiri leo hii, na kwa kuanza haraka haraka tupitie yale ambayo yamegonga kwenye vichwa vya mbele kabisa vya gazeti za michezo leo hii. Tunaona Fiston Kalala Mayele amepamba gazeti la Mwanaspoti leo hii na kichwa kikisomeka kocha aja aondoka na Mayele. Simba yagawa barua kwa mastaa ya wavamia ASEC yafuata winga. Hapo anaonekana Nelson Okwa pamoja na Gadiel Michael na nyota nyingine hapo wakiambatanisha picha ya Robertinho Roberto Oliveira, kocha Mbrazili anayehudumu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Yes, Nabi hapa anaonekana akiwa pamoja na Fiston Kalala Mayele, kichwa kikisomeka hivyo kwamba aja waondoka na Mayele, kocha wa USM Alger ambaye Young Africans wamecheza nayo juzi tu hapo, ameondoka na jina la Mayele. Ni vipi haswa, ni usajili ama ni namna gani vipi? Tutaweza kufahamu kwa undani zaidi kunako kurasa za ndani za gazeti hili la Mwanaspoti leo hii. Nabi ashtukia mtego, aandaa mkakati. Yes, huku kuna habari za wanariadha pamoja na tathmini ambazo zimewekwa ndani zikiandikiwa uzuri kabisa na Edo Kumwembe. Hayo ndio ambayo yamejiri kwenye kurasa ya mbele ya gazeti la Mwanaspoti leo hii. Kwa gazeti lingine la michezo leo hii ni kupitisha kwenye gazeti la Sport Extra Jumanne ya leo. Lina picha kubwa inayomuonyesha Fiston Kalala Mayele, nyota ambaye anayekimbiza ufungaji kwenye orodha ile ya wafungaji bora ndani ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, akiwa wa moto kabisa na kinara pale, akiwa na nafasi kubwa kuweza kutoa kiatu kunako mechi ya fainali kama michuano hii itaisha kwa yeye kusalia namba moja pale kwa kuongoza kwa idadi ya mabao ambayo anayo hivi sasa ndani ya michuano ya shirikisho barani Afrika. Waarabu waondoka na Mayele, mastaa Yanga waahidi kulipa kisasi Algeria. Robertinho ampa masharti bosi mpya Simba Sports Club. Chama Clatous Mwamba Lusaka ataja kilichowaponza kuhusiana na nini? Tafahamu ndani ya Sport Extra. Nabi afichua siri kipigo cha Waarabu. Hili ni gazeti la pili mtawalia likiandika habari inayomuhusu Fiston Kalala Mayele na vichwa vikiwa vimegongana, vyote vikiwa vinazungumzia Waarabu, USM Alger kuondoka na Fiston Kalala Mayele. Tunafahamu Yanga wanaendelea kujifua kunako kambi yao ya Avic Town wakisubiri safari yao kwa dege la mama lile Dreamliner kuelekea Algeria tayari kwa mchezo wao wa mkondo wa pili kombe la shirikisho barani Afrika ikiwa ni hatua ya fainali, na Mayele aliweza kuwatungua goli moja kunako mchezo wa mkondo wa kwanza. Tunafahamu kwamba Algeria USM Alger wakati wanawasili hapa walizungumza vizuri kwamba wanamfahamu Fiston Kalala Mayele, lakini wameandaa mpango wa kuzuia timu nzima na yeye akiwemo ndani yake, lakini Fiston Kalala Mayele aliweza kuwafunga. Ina maana mpango aliokuja nao ulifeli au ni namna gani vipi? Hivyo ameondoka na jina lake tena kwa ajili ya mchezo wa marejeano. Ni kupitishe kwenye gazeti la Ngurumo Sport Jumanne hii ya leo, Chama nileteeni Miquissone. Ndani ya hili gazeti tutaweza kufahamu ukweli na uhalisia wa hii taarifa. Kweli Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama, au huyu anamzungumzia Chama gani? Ni yule Chama wa miaka ile, Chama na Mogera? Tutaweza kufahamu ndani ya gazeti hili. Bobosi akili yote Msimbazi, Simba yapindua meza kwa Bruno Gomes, yaizidi kete Yanga, Mo amtengea mkwanja mrefu kuvunja mkataba. Mbrazili huyu anayekipiga ndani ya Singida Big Stars ambaye amehusishwa sana na kujiunga na timu ya wananchi Young Africans. Hivi sasa tetesi zinahamia kwa upande wa pili Simba Sports Club ambao wanaonekana kuwa na makali zaidi kuelekea kwenye usajili huu. Simba macho yote Super League, Robertinho nina deni na Simba. Simba waongoza kumchangia Feitoto. Striker Mkongo njia nyeupe Simba.
Kylian Mbappe na baki PSG. Kibu Dennis amfunika Mayele, ni kuhusiana nini? Tutaweza kufahamu ndani ya kurasa za ndani zaidi ya gazeti Ngurumo Sport. Tumalize na gazeti la Wananchi. Hapa juu lina picha kubwa inayomuonyesha nyota huyu anayefanana na Yikpe. Nimemkumbuka tu leo hii, lakini tuweze kusoma kile ambacho kimetanabaishwa mbele ya kurasa hii. Rekodi ugenini za ibeba Yanga, mastaa wajiapiza kurudi na ndoo, kocha USM Alger au kubali mziki. Ebana Yanga wabishi, mechi na Waarabu bado mbichi kabisa. Nabi adai ana kazi nao huko kwao. Chuma hicho akionekana hapa striker Dasi Mbaka akiwa amepamba gazeti hili la Wananchi leo hii, huku Fiston Kalala Mayele akiwa kwenye picha hapa nayo akinakshi gazeti la Wananchi leo hii akiwa amefanya slide ile baada ya kuipatia Yanga bao la kusawazisha muda mchache kabla ya kuweza kuongezwa bao lingine kwenye mchezo wa fainali na mchezo kuisha kwa USM Alger kupata ushindi wakiwa ugenini mabao 2-1. Bobosi striker la mabao la bisha hodi Yanga ni Mkongomani pacha wa Mayele kamaliza kazi Vipers, sasa anakuja. Bao la Mayele Afrika nzima, Bobosi ajipeleka Yanga mwenyewe. Ehe, kilichompata Aziz Ki kumbe ni hiki hapa. Kila shabiki akiwa anaongea lake, basi kupitia gazeti la Wananchi leo hii tutaweza kufahamu ni kipi haswa kilimsibu Aziz Ki, maana kila mmoja amekuwa na maoni tofauti tofauti kuhusiana na kiwango alichokionyesha Stephane Aziz Ki kwenye mchezo wa awamu ya kwanza wa hatua ya fainali kombe ya shirikisho barani Afrika. Hapa tumepitia kwa uchache tu kile ambacho kimeandikwa kwa leo hii kwenye kurasa za magazeti, na ukiwa nami Nixon Bon, asante sana Jack Voice nyuma ya kamera. Mpaka wakati mwingine, endelea kusalia nasi kuendelea kupata kile ambacho kinajiri kuelekea kwenye safari ya wananchi Young Africans, huku ikiwa timu za ligi kuu bara zikiendelea na maandalizi yake kuelekea kwenye michezo ambayo imesalia mpaka hivi sasa. Endelea kusalia nasi, karibu sana.